Naam, ni maziwa kwa afya. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka madereva wa pikipiki za miguu miwili na za miguu mitatu kuvaa sare itakayoonyesha sehemu wanapotoka na wanapoegesha pikipiki zao. Makonda ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizindua mwonekano mpya wa madereva hao ambao wamepatiwa sare ya makoti na kofia zenye namba zitakazotofautisha wao na madereva wa pikipiki zingine zisizo za biashara. Taarifa zaidi na Swaumu Mavura.
Kwa muda mrefu pikipiki za miguu miwili zimekuwa zikihusishwa na matukio ya kihalifu ikiwa ni pamoja na wizi, jambo linalosababisha baadhi ya watu kutokuwa na imani na madereva wa pikipiki hizo. Kufuatia hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, jeshi la polisi na mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA wameanzisha utaratibu mpya wa madereva hao kuvaa sare ambazo zitawaepusha kudhaniwa kushiriki matukio ya kihalifu. Akizindua muonekano mpya wa madereva wa pikipiki za miguu miwili na miguu mitatu maarufu bodaboda na bajaji, Makonda amesema hadi kufikia Januari mosi mwaka 2017 kila dereva wa bodaboda na bajaji jijini Dar es Salaam lazima awe na sare hizo.
Nimeongea na ndugu zetu watu wa Chotec na wadau watakaojitokeza watahakikisha mnapata uniform bure, na kila wilaya kwa mujibu wa sheria za SUMATRA watakuwa na muonekano wao.
Pia Makonda amewataka madereva wote kufuata sheria za barabarani ikiwa ni pamoja na kuvaa kofia ngumu wao pamoja na abiria wao.
Swala la element halisubiri tarehe 1. Ukiwa haujavaa element alafu ukapita mahala hapo huna element, trafiki hakusumbui, anakutaka utii makubaliano. Nataka nyie muwe marafiki wa hawa, nataka hawa wawe rafiki zenu. Tunafikaje? Yale yaliyokubaliwa, yaliyokubalika, yaliyo kwenye utaratibu, kila mmoja anatimiza kwa upande wake.
Awali akisoma risala ya mradi wa muonekano mpya kwa madereva bodaboda na bajaji, Daudi Ali amesema mradi huo ni kwa faida ya serikali na madereva wenyewe.
Na kama wote tukiwa waaminifu kwa njia ambayo tutaweza kuipendekeza kukusanya mapato haya, tutaweza kuingizia mkoa wa Dar es Salaam 2,304,986,400.
Nao baadhi ya madereva wa bodaboda na bajaji wameeleza kuwa kupatikana kwa sare hizo kutawapelekea kuaminiwa na abiria wao.
Bodaboda tulio wengi kwa kweli hatuna uniform, lakini kwa hizi uniform tulizoletewa tunamshukuru kwa hili swala ambalo ameliandaa.
Na zina namba. Hiyo ni moja kwa moja kwamba itatuonyeshea sisi tukiwa kwamba tunaweza tukafanya kazi zetu kwa usalama.
Kuna mkuu anataka kutufunza tusivunjike miguu. Umeipata darasa na mafunzo yako hapa.
Swaumu Mavura.